Ni wakati mwingine tunakutana hapa hapa katika kijiwe chetu hichi kuweza kuzungumza yale yote ambayo yanahusu michezo. Kama bado tu wewe ndo kwa mara ya kwanza kabisa unaweza kujiunga na sisi, ni kukumbushe tu kwamba unapitwa na mambo mazuri kweli kweli. Bonyeza tu maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako hivi sasa, ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa hapa ndani ya Mashambo Media. E bwana, sasa kubwa zaidi ambalo tunaliangazia leo hii na tuna dili na issue nzima ya usajili. Leo hii tunakita kambi katika kikosi cha Young Africans ambapo taarifa bwana kutoka ndani ya uongozi wa Young Africans zinaeleza kwamba huenda wananchi Young Africans mwishoni mwa msimu huu golikipa wao nambari moja, lakini pia na golikipa wa timu ya taifa ya Mali Djigui Diarra huenda akaondoka ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Hii inakuja baada ya kuweza kuonyesha performance bora katika michuano ya AFCON na baadhi ya timu kuweza kumuona na kuweza kuhitaji huduma yake, ambapo taarifa zinaeleza kwamba huenda Young Africans wakamuuza Djigui Diarra mwishoni mwa msimu huu akaondoka ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Inafahamika performance ama mchango ambao amekuwa akionyesha Djigui Diarra ndani ya kikosi cha Young Africans. Sasa maswali yamekuwa ni mengi, vikao vimekuwa ni vingi kwa viongozi wa Young Africans kuweza kuhitaji mbadala. Wanaye Hussein Masalanga, lakini pia wanaye Aboutwalib Mshery, lakini bado wanaona si watu sahihi ama si mtu sahihi ambaye ana uwezo wa kwenda kuvaa viatu vya Djigui Diarra kulingana na performance katika klabu ya Stellenbosch. Lakini pia Toure ni miongoni mwa mchezaji ambaye amewahi kumfundisha, lakini pia kwa Marumo Gallants kupitia kwa Kandio si mchezaji ambaye amewahi kumfundisha, lakini anamfahamu kwani ni mchezaji ambaye amecheza katika ligi ambayo alikuwa akifundisha. Nazungumzia ligi ya Afrika ya Kusini ambayo Steve Barker alikuwa akifundisha kikosi cha Stellenbosch. Hivyo yeye binafsi kama kocha anaamini ya kwamba nyota huyu ana uwezo wa kuja kufanya makubwa zaidi katika kikosi cha wekundu hawa Msimbazi Simba Sports Club. Taarifa zinaeleza kwamba tayari wamekwisha kukamilisha kandarasi hiyo kwa kuweza kumpa mkataba wa miaka 3 kuwatumikia wekundu hawa wa Msimbazi Simba Sports Club. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 27 anasifika sana kwa kuweza kucheza nafasi zaidi ya moja katika eneo la ushambuliaji. Anaweza kucheza kama mshambuliaji wa kati, lakini pia anaweza kucheza kama winga wa kisasa, na ndo kitu ambacho kimempa kocha Steve Barker nafasi ya kuweza kumpa pendekezo ya kuweza kumtaka yeye zaidi kuliko mtu mwingine katika namna moja ama nyingine. Ubora wake anasifika zaidi katika kupiga pasi kali, lakini pia anasifika zaidi katika ishu nzima ya spidi. Ni miongoni mwa vitu ambavyo anasifika sana mchezaji huyu katika namna moja ama nyingine. Hivyo kupitia kwa kocha Steve Barker binafsi anaona kwamba ni miongoni mwa mchezaji ambaye ana uwezo wa kwenda kumfanyia makubwa na anaweza kwenda kumsaidia katika namna moja ama nyingine, hususan katika michuano ambayo wekundu hawa wa Msimbazi Simba Sports Club watakuwa wakishiriki katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia na ya ligi kuu Tanzania bara katika misimu kadhaa ama katika misimu ijayo. Sasa mimi nikukumbushe tu kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyo hapo chini ya video yako, una nafasi ya kuweza kufanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutokea hapa hapa ndani ya Mashambo Digital pamoja na Mashambo Media.